Amina, watumishi wa Mungu tubarikiwe. Basi kabla sijamkaribisha Mfalme Zumaridi, nahitaji tukaabudu kwa ufupi, kisha ndipo nikamlete Mfalme Zumaridi. Naomba tusimame.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiye fahamu kuwa wewe usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Amen. Karibu Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua, katikati ya madhabahu takatifu, useme na roho zetu. Naomba mshangilie Mfalme Zumaridi, mpigie makofi.
Amen. Naomba tukae watumishi wa Mfalme Zumaridi na Mungu atubariki sana. Naomba sifa Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Apewe sifa mwana wa Mungu aliye hai. Apewe sifa Mungu wa miungu yote. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za mbingu. Nimesimama mahali hapa si kwa akili yangu ya kibinadamu, si kwa ufahamu wangu wala matakwa yangu, bali nimesimama mbele zenu kwa neema na rehema za Mungu pekee. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Basi naomba nitambulishe kwa wageni, na labda hawajui vizuri. Naweza kusema labda ni mdogo wake na Zumaridi. Si ni yeye? Amepungua tu, lakini ni yeye. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mfalme Zumaridi point. Mamlaka ya Bwana point. Mungu chini ya dunia. Unajua? Yani God of gods. Yani Lord of lords. Yani mfalme wa wafalme. Umeelewa huyo? Mnakaribishwa sana wageni, msiogope. Tena huyu ni God. Ndani yangu kuna God. Ndani yangu kuna God of gods. Ndani yangu kuna Lord of lords. Ndani yangu kuna mfalme wa wafalme. Kakaa humu ndani ya body, ndani ya mwili. Sichanganyikiwe ukaanza kuondoka kabla yeye ukaanza kusema hii mimi naondoka. Kumbe tena Mungu huyu. Mungu anakaa ndani ya mwili wa mtu. Hata Yesu alikuwa na mwili, lakini Mungu alikaa ndani ya mwili wa Yesu, kisha akaleta habari njema za ufalme duniani. Sema leo watumishi wa Mungu. Hata Haonekani kwa macho haya. Kwa hiyo Mungu alishuka akakaa ndani ya mwili wa Ibrahimu akaleta habari njema duniani. Sio mkashangaa watumishi wa Baba. Lakini pia Mungu alishuka ndani ya mfalme Daudi. Daudi alikuwa ni mwanadamu kama mimi, kama wewe. Kisha Mungu akakaa ndani ya Daudi ili kwenda kupeleka habari njema kwa wanadamu. Wanadamu wakimwamini Daudi, walimwamini Mungu aliyekaa ndani ya mwili wa mfalme Daudi. Wageni, mmenipata? Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitenda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa neema, upendeleo kwa siku njema takatifu ya leo. Ni siku yenye uwepo wa Mungu na utukufu wa Mungu na nguvu na milako na power ya Mungu Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Ni siku takatifu ya kwenda kuanika ufalme wa giza ndani ya binadamu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kuna falme mbili, kuna ufalme wa Mungu, nieleweni vizuri, na kuna ufalme wa giza. Kuna falme mbili tu, kuna falme au tawala mbili, utawala wa kuzimu na utawala wa Mungu Baba, Alfa na Omega. Basi sasa hapa kwa mfalme Zumaridi kuna ufalme wa Mungu unaofunua ufalme wa giza. Amina, mfalme Zumaridi. Kuna tawala wa Mungu unaoweza kufunua utawala mwingine wa pili ambao ni kopi, utawala wa kutesa watu, utawala wa kufunga binadamu maisha yao na ndoa zao kuzivuruga, na kazi zao na biashara zao na nyota zao kuzibeba na kuzitumikisha, utawala wa kuzimu. Kwa duniani kote kuna ufalme mbili. Sasa wewe kabla hujaja hapo utapata tujibu kama nilikuwa kwenye tawala ya mbingu au nilikuwa kwenye tawala ya utawala wa kuzimu. Utajua tu hapa. Aheri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kurithi ufalme. Sasa niambie, aheri ngamia kupenya hivi, ngamia na mzigo wake aingie kwenye tundu la sindano? Si ndio maandiko ambayo yanapeleka watu kuzimu? Tupe maana, nipe maana. Sasa kuna wageni, ndio maana gusa gusa huko. Nipe maana tajiri ngamia tundu la sindano hata kakidole akakaingia. Leo aje ngamia aingie pale? Eh? Usitupe lulu yako miguuni pa nguruwe, maana atakularua. Chukua dhahabu kwenye nguruwe ziko pale, tupa pale, alafu msubiri nguruwe kama atakularua. Wanangu, mnaangamia kukosa maarifa. Ukiabudu kwa mtu aliyesomea, tarajia mafundisho hayo. Yategemea hayo kuyala, kwa sababu amekwenda chuo cha Biblia, amekaririshwa moja jumlisha moja mbili, akaweka hapo, naye akaja kufundisha moja jumlisha moja mbili, akupa hiyo ambayo amepewa na mwalimu. Hamna Roho wa Mungu Mtakatifu wa kuongoza. Kitabu cha Methali. Mwanamke wangu mrembo, shabudodo, mwanamke wangu nakupenda. Mwanamke, kitabu cha Methali kisome uone kilivyojaa utukufu. Alafu na kahaba anakitumia kitabu cha Methali kumtumia mpenzi wake, maana kimejaa mapenzi. Usiku kitandani nilimtafuta mpenzi wangu, akijaandika kitabu cha Methali. Usiku kitandani nilimtafuta mpenzi wangu, sikumpata.
Sasa kwa nini asichukue kahaba akaanza kumtumia usiku kitandani? Nimtafuta mpenzi wangu, anarusha. Mpenzi wangu mzuri kama yai. Mpenzi wangu macho yako na mbua. Mpenzi wangu mzuri kama dodo. Yameandikwa yote huko kitabu cha Methali. Sasa kama huna roho utawapa watu au utawapa kabisa. Maana hujui maana yake. Unakuta mtu anakwenda kuzimu kupitia maandiko. Kuna sehemu imeandikwa andiko huua. Kuna sehemu imeandikwa hiyo? Neno huisha. Sikuna sehemu imeandikwa hiyo? Andiko huua. Yaani mtu akikusomea andiko hapa kuache, anakuua. Kufa sio kimwili, kiroho. Yaani roho yako inakufa. Hata shetani kukuchukua kupeleka kuzimu ni kugusa. Yaani sharp kidogo uko kuzimu. Andiko huua, lakini roho wa Mungu huisha. Sasa mtu amesomea ana roho wa Mungu, kampata wapi sasa? Wakati ameenda darasani, yaani tumekaa hivi, unaanza unakalilishwa, andika Yakobo, Yakobo kwenye kisiwa cha Patmo. Unakijua kisiwa cha Patmo wewe? Kwenye kisiwa cha Patmo mzeituni wawili, mzeituni, unajua mzeituni wawili, unaandika na wewe unaweka huku kwenye ufahamu hakuna. Hii unakalili, unakalili, unachukua daftari unaanza kwenda kujisomea usiku. Sasa homework ile homework unaikalili, wakija watoto kila msinipigie hapa na tafakari, ni homework hiyo. Anaiweka huko, anaipanga vizuri kwenye ufahamu, aje aanze kuwapa watu. Roho wa Mungu hakuna. Kuna uzima wa milele hapo, kuna mbingu hapo, kuna shetani kwamba atatoka ndani yako wewe. Ukipigwa na kuzimu utajua. Kuna mchawi, mwanamke wako mchawi anaruka, utajuaje? Kuna mtoto wako mwanga mkubwa anakuwangia usiku nakuta anakukofanisha na mke wako na ni mtoto wako, utajua wewe? Umekaririshwa. Yeah? Na elimu ya Mungu kuibeba na ikae ndani yako, acha machukizo ili Mungu akae ndani yako atulie. Hivi mkianza kubeba humo ndani kwamba sasa Zumaridi ameshindwa. Sasa wewe mimi nikufanyeje? Kama nimekupa mwongozo, kama nimekupa maelekezo, kama nimekuambia hivi na hivi, fuata utaki. Ukienda nenda mwana kwenda ukaisherekee kuzimu, kwa sababu nakupa mwongozo kuzimu usiende, unaupinga ule mwongozo. Acha uzinzi, unafanya uzinzi. Acha uongo, unachonganisha watu. Acha tamaa, unaendelea. Sasa mimi nikufanyeje? Naona uliagana na shetani, ulifika kuzimu hautapigwa. Shetani kama wachai wenzake na waadabishwa akishakufa. Siaibuse wewe mbona umemjua Zumaridi? Kama wachai wenzake wa Freemason tunao hapa, walikuwa Freemason. Angalia walivyoliwa nyama wakati walimtumikia shetani. Wakamuingizia na kipato. Wakalikuza jina lake duniani. Lakini akifa analiwa nyama, adabu kwa kwenda mbele, anapigika kwa kwenda mbele na amemuingizia shetani, katangaza jina lake duniani. Lakini akikata akichukuliwa anakwenda kuadabishwa. Nafikiri kama shetani aliwaambia kwamba shetani ni baba wa kambo. Hawezi akakubembeleza wewe wakati una faida naye. Ila Mungu ndio baba wa kweli anayewakusanya na kuwatenga na dhambi ili utukufu wake wafunike. Sema amina mwana mfalme. Mungu ni baba wa kweli. Shetani ni wa kambo asiyejua matumizi, asiyejua kumtunza. Akikubeba anakula nyama. Si wa kambo, una faida gani naye? Hana uchungu na wewe, hajakuumba. Hajakuumba. Ana uchungu gani shetani na mwanadamu? Hana uchungu. Ndio maana akikubeba na kufanya msukule, anakulimisha kumisha kwa mifupa. Hana uchungu na wewe. Mwenye uchungu ni Mungu. Na ndio maana Mungu anawapa gospel, anawapa gombo, anawatenga na shetani, wana uchungu na nyinyi. Mungu ndiye ana uchungu. Shetani hana umtumikie.
Uloge siku nakufa na kwenda kupigwa adhabu kule. Wakati ulimtumikia na ukawa mchawi na ukapaa dunia yote, ukakaa na vikao. Lakini siku akikuchukua kuzimu, anakutumikisha, anakutafuna, anakupiga, unabakia funza, unatoa funza, wakati duniani uliroga. Duniani uliroga. Alikutumikisha ukapaa, ukaenda anga na anga, kabinue gari na binua, kabinue meli na kubinua meli, kabinue ndege na binua ndege, kabinue nini ice na binua ice. Lakini siku akikuingiza kwenye 18 zake akikuchukua, hawezi kuangalia kama ulimtumikia, wala hawezi kukupatia malipo mema, maana yeye siku zote amelaaniwa na ni mlaaniwa. Atakachokifanya ni kukupatia vichapo, ni kukutesa wakati ulimtumikia, na ukamwingizia faida katika kuzimu, ukamletea misukule, ukamletea watu, ukampelekea watoto, akakama mafuta, akakutuma kwa hospitali, akakutuma wapi, ukafanya. Siku kikudaba, naenda kubalika, naenda kukamua, naenda kupiga, unabaki mifupa, unakuwa funza. Wala hawezi akasema kwamba nimuonee huruma kwa sababu alimtumikia duniani. Hawezi, hilo sio agano lake. Agano lake ni kuwatesa wanadamu. Agano lake ni kunyanyasa wanadamu. Haijalishi ni mfuasi wake unateswa tu, unanyanyaswa tu. Au mnamng'ang'ania kwa dhambi. Kwa hivyo mnamng'ang'ania. Una mke na una hawala, una mme na una hawala, tena mahawala wengine waanza na kuwatongoza. Unakuwa agent wa shetani bila kujua na unamjua Mungu wa kweli. Unakuwa agent wa kutembea kupata vingovi tu, watafuta wanaume mtaani. Unageuka kuwa agent akusema chukua Zumaridi. Ipo siku mtakuja kusema chukua Zumaridi, na waambie hilo jina hilo litawacheka, nawaambia. Wewe baba tukuzwe Zumaridi baba, wakati wewe ni mzinzi. Tukuzwe Zumaridi baba, tukuzwe baba, ainuliwe, wakati wewe ni mzinzi mkubwa, unabeba waume za watu, unabeba wake za watu, unabeba vijana, unabeba hivyo. Alafu nawaambia atukuzwe Zumaridi, ipo siku litawanyamazisha, nawaambia. Mungu alisema kitabu cha Ufunuo, nitakuja kwa jina jipya, na jina hilo anayelijua ni yeye yeye yule. Hili jina ndiyo leo linawafunua wachawi mpaka wanaeleza. Jina hili ndiyo leo linatoa magonjwa, na nyinyi mnaangalia. Jina hili linaishusha mbingu, linaiteremsha. Mungu anasema kama maji hapa, maono kama maji, sauti ya Mungu kama maji. Hilo hilo jina, hilo hilo jina linakulinda usiku ukiwa umelala. Hilo hilo jina unatembea nalo kona zote kwa habari ya kukulinda. Sasa nenda kinyume na jina hilo, ipo siku litawageuka. Nawaambia kanisa, mshazoea tu, mtapigwa mnaachwa. Ipo siku hautalogwa na shetani. Ingia gesi, toka asema tukuzwe Zumaridi. Ingia gesi, toka useme atukuzwe Zumaridi. Ndipo utakapolijua jiji la Mwanza na vitongoji vyake vyote. Cheza na Mungu nyinyi. Huyu ni Mungu. Inauma sana kwa mtoto unayemlea, kwa malezi yote unampa, tena kwa upendo unamlea, unampa upendo, hata kwa wazazi wake upendo huo hajaupata, alafu unakuja unakunya tena kwa mtu akupea upendo. Wewe unajua maombi ndio nayoomba mimi juu yako wewe. Naomba mpaka naumia kwa ajili yako wewe kukuombea, alafu narudi unajinyea tena. Unaona itafikia hatua na yafunga maombi ya kuombea kanisa. Naanza kujiombea mimi mwenyewe, mjiombee sasa kama mtaweza. Tayafunga. Naingia madhabahuni kwa habari yangu mimi. Najiombea mimi.
Hamjasikia hapa msiba kanisani na sio haraji. Nitakaa ndani nyumbani nitulie, nitafanya maombi yangu ya kujiombea mwenyewe, wewe nikugeukie, nikupe mgongo. Sasa ndipo utawaona maadui wanaokuwinda na kukosa, kama watakukosa tena, nikiukunja mkono wangu kwako. Ukiambiwa jambo elewa, ukiambiwa acha hiki acha, ukiambiwa fanya hili fanya, ukiambiwa chukua hatua hii chukua. Sio unajua fanya acha hiki unafanya. Acha mwisho wa siku wewe umeshupaza shingo. Ngoja Mungu alivunje. Unaenda gesti kuna taibu mzee nzima. Unaenda gesti. Bili mama ni mtu mzima. Linapelekwa gesti. Na unamjua Mungu, unafika unaanza kuvua nguo na vua na vua na lala mpaka asubuhi. Alafu unakuja kanisani sema wewe una Mungu. Mungu gani huyo? Mnamtia Mungu? Huyo ni Mungu au mnamchezea Mungu? Ngoja mwende msukule ndio mtajua. Mkibebwa ndio mtajuta. Mimi nawaambia, acha hii. Unatamkiwa, fanya hiki. Wewe unaenda kinyume na ulichotamkiwa. Tamko lilimfukuza shetani katika ufalme. Tamko. Shetani alitamkiwa jambo na Mungu. Mungu shetani akawa kaidi. Akamkaidi Mungu, ndipo Mungu alipomlaani shetani. Mpaka leo amelaaniwa kwa sababu alikaidi mbinguni. Sasa na wewe unapokaidi, acha uzinzi unaendelea. Unapokaidi tamko la Mungu, ipo siku Mungu atachoshwa na wewe, ataukunja mkono wake, ataacha kukusaidia. Hata ukiushika mkono wa ZumaridiNews utashika mkono wa mwanadamu, hautaushika mkono wa Mungu, utaachwa na Mungu. Kwa sababu unampigia kampeni shetani wakati Mungu umeshamjua tayari, mbingu umeielewa. Mungu anatoa maono hapa mazito, anasema mambo makubwa hajawahi kuyasema. Hata enzi ya kina Ibrahim hakusema mambo haya, hata enzi ya kina Kristo hakuyasema mambo haya. Leo anakuja kusemwa kwa sababu ni kizazi kinaelekea mwisho, anakuja kusema kwako, lakini unachukua kawaida, unaendelea na dunia. Utakuwa kama Sodoma na Gomora, utakuwa kama Sodoma na Gomora, kwa sababu sauti ya Mungu hutaki kusikia. Leo Mungu anaonyesha hapa, inafungwa mvua kizembe na inafungika mbele yako. Mungu yatosha, inaondoka mvua muda ule ule. Mungu anakuonyesha jinsi gani anavyomtii kiumbe wake, na unaona na unasikia. Mungu imetosha mvua bana, inaondoka saa hiyo hiyo, na unasikia na unamuona ZumaridiNews anaongea na mvua inaondoka, lakini bado unaipenda dunia. Mwanadamu yeyote anaipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake, bali unafiki mkubwa mbele za Mungu anaonyesha. Mwanadamu yeyote akipenda dunia hakumo kumpenda Mungu, hakumo kumpenda Mungu, hakumo. Anarudia tena kwa Utatu Mtakatifu, hakumo kumpenda Mungu, bali unafiki unaonyesha mbele za Mungu. Hakuna pendo takatifu la Mungu pale, hakuna pendo. Mungu anakuletea wachawi, ongea jinsi unavyofunga wanadamu. Mungu anakusogezea wachawi, ongea habari ya sadaka. Mungu huyo anakuletea ili ujiongeze, mwanadamu upate nguvu ya Mungu. Mungu anakuletea hazina za shetani, anazimwaga hapo, zinaanza kutoa siri mbele yako ili ufunguke, ili utetemeke, uingie na tetemeko, uingie na hofu.
Unathubutu kumtumikia Mungu na una vichali ndani yako. Una vichali hapo sasa hivi mtumishi wa Zumaridi. Toa kichali hicho. Mtumishi wa Zumaridi na kichali. Toa. Toa kichali ndio ujiite mtumishi wa Mungu. Toa. Toa hizo hifadhi ambazo umemhifadhi shetani ndani yako na maroho chafu. Toa vichali ndio ujiite mwana wa Mungu aliye hai. Toa! Toa vichali, toa viroboto, toa roho ndani yako roho chafu, ndio ujiite mtumishi wa Mungu. Hilo sio jina la kuitaita tu. Jina la mtumishi wa Mungu sio jina la kujiita tu. Hii sio Chama cha Mapinduzi hichi. Hii sio chama cha kafu hichi. Unaweza tukaita mimi niko kafu, mimi niko chama cha mimi niko, hakuna. Huu ni ufalme mwingine wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Ita mimi ni mtumishi wa Mungu ukijihakikisha mimi sio mzinzi, mimi sio tapeli, mimi sio mwizi, mimi siko duniani, sina dunia. Maana ya kuokoka ni kuacha mabaya. So nimeokoka na mpenda Zumaridi, nimeokoka na mpenda Zumaridi, wakati tabia zako hujaokoka. Kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kuacha dunia. Ulikuwa mwizi, unaacha wizi, hapo umeokoka. Ulikuwa mzinzi, unaacha uzinzi, hapo umeokoka. Ulikuwa mlevi, unaacha pombe, hapo umeokoka. So nimeokoka, unakunywa pombe. Nimeokoka, unaenda bagesti. Nimeokoka, tapeli mkubwa. Nimeokoka, ndoa haishi kelele ndani. Umeokoka nini? Umeokoka nini? Namjua Mungu nini? Nafikiri Mungu ni kunywa chai ya rangi ya masurungi tu. Cheza na Mungu nini? Hapa kuna Zumaridi Mungu professional by Jerusalem. Okoka kweli kweli, acha dunia. Mnamrudisha Mungu nyuma. Ona ukombozi. Mungu alivyohangaika kwenye ukombozi. Kahangaika, anawakuta vichakani, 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 vimeshachukuliwa kwa sababu ya tabia zenu. Mmebebwa mara kwenye mipira, mara mmekaa kwenye miti, mara mmekaa kwa wapi, mara mko sayari, mara mmewekwa ndani ya nini, mara ndani ya nini. Sasa tabia zenu, tabia. Mtu mnamjua Mungu, mke na mume mnamjua Mungu, hapo mnakuwa mna mgomvi ndani. Ugomvi wa nini wakati mnamjua Mungu wa kweli? Na wote mnasikiliza mafundisho. Wote mnakula neno hapa. Wote mnasikia neno. Baba na mama wote, mke na mume mnasali hapa. Na maonyo yote mnasikiliza. Na mafundisho mnasikiliza. Huo ugomvi ndio unatoka wapi? Huyo shetani anayekaa ndani yenu katikati yenu anatoka wapi? Wakati mimi napanda roho wa Mungu ndani yenu, napanda kupitia neno, napanda roho wa mbingu kupitia neno. Huo ugomvi unatoka wapi? Katikati yako na mume wako, na wote mnasali katika imani ya Mungu wa kweli, na mafundisho mnayapata, na ishara mnaziona, matukio, matendo, uponyaji mnashuhudia, lakini hofu ya Mungu ndani hakuna. Ugomvi kila siku, mnamruhusu shetani anakaa katikati ya familia zenu. Jichunguze. Huyu ni Alfa na Omega aliyekuja kuzibinua falme za giza. Tawaliwa na Roho ili mpate roho chini. Tawaliwa na roho ya kimbingu ndani yako. Kili roho chini ashindwe kuingia, kuharibu, kubomoa. Tawaliwa na Roho, na Roho wa Mungu anatawala ndani ya mtu anayemtii Mungu, na Mungu huwezi kumuona. Ukimtii unamuona aliyebeba ufalme wa Mungu ndani. Ukimtii na kufuata taratibu zake, lazima Roho wa Mungu atatawala ndani yako. Kama hujamtii aliyebeba kazi, anayeheshimiwa na mbingu, anayepigiwa hata heshima na Mungu Baba, ambaye amesimama mbele yako, hakuna mpenyo wa kurithi ufalme. Nakwambia, endeleeni kutenda dhambi, takutana katika lango. Hapo ndipo utakapojua kama nilikuwa kwa Mungu wa kweli au la. Kemewa sana, endelea kutenda, Siku ukikata roho ndio utajua dhambi ni sumu au dhambi ni nini. Na fainali ukishakuwa roho, na mimi nimeshakuwa roho, hapo ndio kuna fainali. Endelea kufanya tu, binuka sana, tongoza sana, tongoza sana, fanya sana, imba sana, fanya sana, fanya umbea sana, utatoka duniani mwanangu. Haujaishi hapa, haujaja duniani kusmile, kutembea dunia, ufalme, yani dunia yote, kwamba utaishi milele duniani, utatoka. Yesu alichomoka kwenye mwili. Katika hii dunia utafika kikomo, utakwenda, na utakapokwenda ndipo utakapoyajua kwamba mafundisho haya umuhimu wake ukishaondoka. Lakini ukiwa duniani hautajua umuhimu wa mafundisho ninayokupa. Ngoja uache mwili. Ngoja uache mwili, ndipo utajua umuhimu wa haya ninayokufundisha leo. Ukiwa unasmile, unatembea, ni mzima, unaamka unalala, unavinda na Zumaridi, unaamka, ngoja umalize siku za kuishi katika dunia hii, ndipo utajua umuhimu wa mafundisho ninayokupa, yanafaa au hayafai. Ukiwa katika mwili hayafai kwako, na ndio maana huyafuati wala kuyasikiliza, unaendeleza mambo yasiyopendeza Mungu. Endeleza. Leo upo, kesho haupo. Mwanadamu kama maua, kama ua unanyauka na kuchanua, unakufa, unakwenda kuchanulia mbinguni. Unachanua kwa design gani? Kama uliyafuata mafundisho ya Mungu, utachanua kwa mema, kwa furaha. Malaika watakupokea kwa nderemo, kwa vifijo, kwa zeze, watakupigia ngoma na sherehe mbinguni watakufanyia. Kwamba duniani katoka mtakatifu aliyeshinda vita vya dunia na kuiacha dunia ingali bado yuko duniani. Utapokelewa vizuri na matakatifu na malaika. Unayeng'ang'ania dhambi utapokelewa na malaika waliojaa ghadhabu, waliojaa hasira, na kukuvika vazi jeusi na kukupeleka panapostahili kukaa milele katika ziwa liwakalo moto, kwa sababu akipandacho mtu ndicho akivunacho. Endelea kupanda, utavuna. Zoeeni, mshazoea, zoeeni sana, iba tu, zoea sana chati na simu za wanawake na wanaume, chati, chati, pokea simu za mapenzi, pokea, pokea, pokea. Mimi nanawa, mimi nafundisha na nawa mbele za Mungu na kuwa mweupe, maana nimekufundisha, nimekupa njia kupita kuelekea nyumbani kwenu ulikotoka. Mwanadamu ametoka mbinguni na anatakiwa kurudi mbinguni. Kama hutaki kurudi mbinguni, utarudi tu, ila utarudi katika mkono wa kushoto, katika maumivu ya milele, usipoyasikiza haya Roho anayoyasema mbele yako. Lazima utarudi, utachambuliwa kondoo na mbuzi, mbuzi pembeni, kondoo pembeni, mbuzi moto milele, kondoo kusifu na kuabudu. Utachambuliwa kwa sababu hutaki kuiachia dunia, hutaki kuachia dunia. Shetani anaongea hapo ndani ya wafuasi wake jinsi gani anavyowapandia roho za madini za kupenda dunia, na zinaingia ndani, zinaingia kwa sababu hautii tamko la Mungu, hautii, haulitii. Ukiambiwa hivi, wewe unapita kushoto. Mimi nakwambia hakuna mwanadamu mwingine, hakuna mwanadamu mwingine, nasema hapa mbele za mbingu, mbele za watakatifu, mbele za malaika, mbele za makerubi, unaniona hapa, hakuna mwanadamu mwingine atakayefunga agano na mkataba na Mungu Baba atakayekuja kwako kukupa habari njema za ufalme isipokuwa ni huyu anayeongea. Hakuna.
Shuka malaika kutoka mbinguni, hautamsikiliza. Majuto yako kwako, sio kwangu. Maumivu yako kwako, sio kwangu, sio kwangu. Mimi nitafurahia katika ufalme wa Mungu. Wewe utalia usiponisikiliza. Utageuka kuwa ukuni wa jehanamu. Utageuka kuwa ukuni wa moto. Nakwambia, na ni ukuni usioisha. Usioisha. Na adhabu ya mwanadamu Mungu anakupatia adhabu ya milele kwa sababu alikuonyesha njia. Roho ya shetani inakaa kwa hao. Nadhani nimeongea, umesikia jinsi gani mtoto ameongea hapo. Roho ya shetani inaingia ndani ya mwanadamu, kisha inafanya uchawi ikiwa ndani ya mwanadamu. Inaloga ikiwa ndani ya mwanadamu. Inaangusha magari ikiwa ndani ya mwanadamu. Nguvu ya giza haiwezi kufanya chochote isipokuwa ndani ya mtu. Nguvu ya giza, narudia tena, haiwezi kufanya lolote isipokuwa mpaka ipate mwili, na ule mwili uitukuze ile nguvu, uimarishe ule mwili, utoe sadaka na makafara kuimarisha ule ufalme na utawala. Nguvu ya giza haiwezi ikafanya kumuumiza mwanadamu ikiwa pembeni haina mwili. Inakaa nguvu ya giza ndani ya mwili. Ndio maana shetani anafunga mikataba yake kuanzia utoto tumboni, anaingiza. Kwa nini asiwaloge watu akiwa hana mwili? Kwa nini asiwafunge watu akiwa hana mwili? Yuko hivyo roho akawaloga watu? Kwa nini mpaka atafute mwili na ule mwili utoe kasadaka, ule mwili umwage kafara, ile nguvu ijae ndio ibinue magari, ndio iue? Kwa nini hiyo nguvu ya giza ikiwa pembeni tu haina mtu haiui? Haina sadaka, haina kitoweo, na mwenye kutoa sadaka ni mwili. Kwa hiyo lazima shetani anadumbukia kwa mama mjamzito au kwa mtoto. Ile mtoto anaomba sadaka, anaanza kutoa, ile nguvu inaimarishwa, inakuwa, inapata mamlaka kumwaga. Ndivyo ilivyo. Nguvu ya Mungu haiwezi kuokoa mpaka ikae ndani ya mwanadamu. Nguvu Mungu tangu mwanzo aliita wanadamu, alikaa ndani ya wanadamu. Kwa nini Mungu asiokoe tu akiwa hayuko kwa wanadamu? Je, mwanadamu atamjuaje Mungu? Mwanadamu anatakiwa afundishwe, na ile nguvu iko pembeni. Mwanadamu nguvu ile haioni, maana ipo katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima ile nguvu ikae ndani ya mwanadamu kuanzia tumboni, kuanzia tumboni. Mwanadamu aliyeteuliwa na Mungu kuanzia katika tumbo, Mungu anakaa kwenye damu kama shetani alivyokaa kwenye damu. Kisha mwanadamu anazaliwa akiwa na nguvu ya Mungu, anakabidhiwa mamlaka na Mungu kwa ajili ya kuchunga wanadamu. Na mwanadamu huyo lazima aitii sauti. Akiwa amelala, Mungu anamtokea. Mwanangu, toa sadaka hii, mwanangu hivi, utachunga dunia hii, utachunga hivi hivi, utafanya hivi hivi. Mtoto anashtuka, anaona kama anaota ndoto, lakini kumbe Mungu Baba anasema naye na kufunga naye mikataba ya utendaji wa kazi duniani. Sasa yule mwanadamu aliyebeba nguvu ya Mungu, kama haumsikilizi, mwanadamu gani mwingine atokee aje kufundisha wewe usikilize? Yule aliyebeba nguvu anayekupa maonyo sio mwili. Kama tunavyoona wachawi, sio wao wanaologa, sio wao, wala mpasi kuwatenga, maana sio wao. Kuna ufalme unafanya. Hata mimi leo sio mimi nafundisha, Kuja kwako akiwa ndani ya ule mwili, anakuambia acha hiki, anakutafuta wewe. Unapoendelea unamkaidi Mungu. Kama unamkaidi Mungu, utamezwa na roho nyingine, kwa wachawi, kwa huko utamezwa. Sababu Mungu amekuja kwako ndani ya mwili. Ukiona mwili umevaa suruali, umevaa suti, umevaa nini, umevaa jeans, umevaa nini, unaona kama ni mtu wa kawaida. Mungu ana kila rangi. Hakuna mwanadamu ajuaye rangi za Mungu. Njoo sikize neno, ndio utajua na Mungu una shetani ndani. Unakemewa, acha hiki. Unakemewa, tembele hapa. Unalikaidi tamko la Mungu ambalo umeambiwa. Kwa nini shetani asikupitie wewe? Kwa nini shetani asije? Unamruhusu shetani akushike hata eneo la utoaji. Utatomokea wapi wewe? Utachomokea wapi? Huyu ni Mungu. Ili agano ni la ukweli na uwazi. Ukitenda dhambi, ukibahatika ukemewa hapo, unatenda na jina lako unatajwa ili upone. Hii ni agano la kweli, sio la kufumbia dhambi. Ukifumba dhambi umeangamiza yule mtu. Baba anasema tu hadharani, unataka nisemee wapi? Hapa hapa. Maana hii ndio madhabahu ya kumponya mtu. Kama umekerwa, nenda kule makanisa kule ambaye hakemei dhambi, hayana Mungu, nenda. Ili siku moja ukifa utokee kuzimu, hapo ukifa kule kuzimu utokea motoni. Nenda kule. Kama unataka utokezee mbinguni, paradiso, ukasifu na kuabudu, yatii, yasikilize, fuata nyayo za Mungu. Hata Mungu ana sheria. Kama shetani ana sheria, basi Mungu ana sheria. Kama mtu unakwenda kwa mganga, unaambia lala chini, lala. Usiende mtoko hivi unafuata shetani huyo. Kwa nini kwa Mungu usiambiwe acha uzinzi, acha? Kwa nini usiambiwe acha hivi, unaacha? Watu mnasali na wake zenu, lakini mmejaa malumbano na wake zenu, lakini mnasikia kila siku mnahubiriwa neno. Kila siku mnaambiwa pendaneni. Kila siku mnafundishwa habari ya upendo hapa. Mnafundishwa. Lakini hamna pendo. Mama na baba wote mnalisikia neno. Wote mnalisikia neno na ishara mnazisikia na miujiza mnaiona na wagonjwa wa kansa wanaokuja na makansa hapo wamepona mbele yenu. Lakini hata hofu ya Mungu ni ndiyo hofu. Mwanamke juu, baba juu. Na mnafundishwa jinsi ya kuishi katika ndoa zenu na kuzidumisha. Njoo mtamkiwe, hamji. Haya, ambao mjafunga ndoa, mnaishi kama mke na mume, njoo muhakikishwe, hamji. Ina maana hata ndoa hamna. Ndio maana hamtaki kuja kuombewa. Kwa mnatenda mauzinzi tu huko ndani. Mnaendelea kufanya uzinzi, mnaendelea kujiunguza wakati Mungu amesema njooni ili mtamkiwe, mbingu itambue ndoa yenu. Lakini hamjaja, mmelikaidi tamko la Mungu, alafu mnaendelea kufanya uzinzi na hamjatamkiwa. Huyu ni Mungu, sio mchezo. Huyu ni Mungu, na sheria za Mungu unatakiwa kuzifuata. Usipozifuata, kaa ukijua siku ukifuata, kaa ukijua hilo, yaani likae akilini mwako. Usipozifuata sheria, sasa hivi hakuna kwenda mbinguni kwa neema ya Zumaridi. Utakwenda mbinguni kwa kuzishika sheria za Mungu. Utakwenda mbinguni kufuata sheria zake. Sheria za Mungu uzifuate, mbingu kwako haipo. Bora uasi tu urudi kule ulikotoka, maana sheria za Mungu zimekushinda. Kwa hiyo mbingu huwezi kuingia. Unafanyaje hapo kwa swali mazuri? Hakuna kwenda kwa neema. Tenda mbinguni kwa neema ya Baba. Neema imefutwa, imeisha hiyo. Kila mtu ajipiganie na awe na uchungu. Kila mtu awe na uchungu na ajitetee mwenyewe na aichukie dhambi na uishi kwa upendo na amani na watu wote. Watu wote wanaokuzunguka, ishi kwa upendo, ishi kwa amani. Hiyo ndiyo mbingu unaikaribisha, inakaa ndani yako.
Mwanadamu kama hujaibeba mbingu sasa hivi duniani, ina maana ndani yako kuna mbingu ya kuzimu. Kwa ukifa itakupokea mbingu iliyomo ndani yako. Kwa maana mbingu mwanadamu anaipokea mbingu akiwa hai, na mwanadamu anayepokea kuzimu ndani ya roho yake akiwa hai. Ukipenda kwenda kwa waganga unapokea kuzimu. Ukipenda uzinzi unapokea kuzimu. Ukipenda wizi unapokea kuzimu. Ukipenda masengenyo, kusengenyana, unaipokea kuzimu. Yote ya kishetani ukiyafanya, yote unaipokea kuzimu ndani yako, kwa sababu uliyoyapokea, uliyoyafanya ni mali ya shetani. Kwa hiyo shetani anakaa ndani yako vizuri. Kwa hiyo siku ya kukatika kwako anakupokea kwanza shetani, maana una hazina zake ndani yako. Hawezi kwenda mbinguni wakati una hazina ya shetani ndani yako. Utaripoti kwa mwenye hazina. Utaripoti kuzimu kwa mwenye hazina. Simebeba hazina za shetani, utaripoti kwenye hazina za shetani. Ukimkubali Mungu, ukakubali kutembea katika nyayo zake, utaipokea mbingu endapo bado unaishi. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Siku Mungu akikuita unapepea katika ufalme, maana tayari Roho Mtakatifu amekaa ndani yako na anaishi. Ipende roho yako kuliko chochote. Hakuna sehemu inauzwa roho. Hakuna supermarket au duka linaloenda kuuza roho. Kama ikifa nitaenda kununua nyingine, nitaivaa, nitaendelea na maisha. Hakuna. Ukishazimika, kwisha habari yako duniani. Umeshapotea duniani wewe. Umeshapotea duniani wewe. Utasahaulika tu. Hata jina lako utasahaulika. Umenyamaza kimya, utarudia duniani. Na heri unyamaze ukiwa katika mkono wa Mungu kuliko kunyamaza ukiwa na matendo ya shetani. Halafu kidunia, kimwili umejificha wewe ni mwana wa Zumaridi. Kimwili mtu akikuangalia hivi atukuze maji, amina, lakini ndani wewe ni mbwa mwitu, tena unayelarua. Halafu katika mwili unaonekana wewe ni mtaratibu, katika roho ni chui unararua wenzako. Kinachokwenda mbinguni sio mwili unaovika suti, unapendeza, unatembea, uko msafi, umenyoosha, unasalimia watu watukuze zaidi. Kinachokwenda mbinguni sio mwili huu unaovaa suti. Mwili utatu ukivika suti 30, utaacha kwenye futi 60 hapo. Na baada ya muda kitambo utaoza ule mwili. Na ukishaoza unaanza kutengeneza wadudu. Hapo ndio ujue kama mwili hauna thamani. Ukishatengeneza wadudu, kinachofuatia ni udongo. Kikishafuatia udongo, kifuatiacho ni mbolea. Hata mtu akilima pata ataivisha kwa sababu ya mbolea ya mwili wako. Kwa hiyo roho yako ndiko inakwenda kwenye fainali. Majibu yako paradiso ya mwanadamu. Mungu ameleta neno, kalileta neno kwa mwanadamu. Neno limeletwa ili mwanadamu abadilike. Halikuja neno kwa kujifurahisha, limeletwa neno ili binadamu ageuke. Ndio maana likaletwa neno. Ndio maana Mungu akakaa ndani ya mwanadamu, ameijia mwanadamu, akakaa ndani ya mwanadamu, kaijia mwanadamu. Mwanadamu huyo, kwa nini Mungu amekuja duniani? Kama tungelikuwa wasafi, kama tungelikuwa watakatifu, Mungu angekuja duniani? Asingekuja. Angeendeleza kukaa mbinguni, akatuchukua akatuhamisha ulimwengu, tukahamia ulimwengu mwingine wa milele. Tukatoka ulimwengu huu tukaingia katika ulimwengu wa milele. Lakini kwa nini Mungu ameleta neno? Kwa nini Mungu ameleta neno? Kaleta neno kwa sababu anajua mhalifu yuko duniani, ambaye ni shetani, anayewapa makosa, anayewapa dhambi ni shetani, anayewafanya mwibe ni shetani, anayefanya muue ni shetani, anayefanya mzizi ni shetani, mzini ni shetani, anayefanya mfanye machukizo machafu ni shetani. Akalileta neno ambaye ni yeye Mungu, akashuka ndani ya mwili wa mwanadamu ili upewe neno, ili ugeuke, ubadilike, mpokee Mungu awe mwokozi wa maisha yako.
Atulie katika roho yako, kisha utembee katika utakatifu, katika usafi, katika misingi ya kimungu, katika hofu ya Mungu na kukimbia dhambi, maana umelipokea neno. Hebu jiangalie wewe, umelipokea neno? Jiangalie, umelipokea neno? Umegeuka? Jichunguze, umelipokea neno? Umegeuka wewe, wewe mama mzinzi, mwasherati mkubwa, umegeuka. Mara ngapi Mungu amekuwa akilia mbele yako? Mara ngapi Mungu amekuwa akisema mbele yako? Ewe baba ya kijana mzinzi mkubwa, wewe umelipokea neno? Umegeuka? Tapeli, mtapeli wanadamu, umeacha. Kila goti itapigwa. Wewe mwenye mdomo mchafu, umepokea neno? Neno linakuja kwako, umelipokea? Wewe uliyejaa kinywa kichafu, kinywa kichafu, maneno machafu mdomoni mwako yanatoka, umelipokea neno? Unataka Mungu aje apige ngoma kwako, kwamba mimi Mungu apige ngoma? Kinywa tarumbeta. Usisubiri tarumbeta makaburini. Kinywa tarumbeta. Usisubiri tarumbeta kwenda kama atashuka malaika wapige tarumbeta makaburi yapasuke. Kaburi ni wewe usiyemjua Mungu wa kweli. Kaburi ni mtu asiyemjua Mungu, anayeng'ang'ania dhambi. Hiyo ni kaburi, maiti huyo kafa kiroho. Tarumbeta ni neno la Mungu. Linapohubiriwa neno la Baba, unatakiwa kutoka katika wafu. Toka, toka haraka kwa wafu, watenda mabaya, watenda dhambi, majambazi, vibaka, wauaji, toka ili ufufuke. Hiyo ndo tarumbeta. Tarumbeta ni hii, gombo la chuo ni hili. Usisubiri gombo lingine la kukubadilisha. Gombo la chuo ni hili, tarumbeta ni hii. Mungu ni huyu. Usimsubiri Mungu atashuka. Mungu atashukaje? Ukimsubiri Yesu atateremka mawinguni. Nani alikwambia atateremka mawingu haya? Yeye ni Roho. Yesu ni Roho. Na Yesu alikuwa na Mungu ndani yake. Hiyo ni Roho. Na roho ndani hawezi kuiona roho kibinadamu. Roho lazima ivae mwili. Kisha mwili unaanza kusema habari njema za ufalme. Kumbe ni ile roho imeshuka, imekaa ndani ya mwili, inaonya kanisa. Subiri sasa roho ya mbinguni, subiri mwili. Kama utaona hakuna mbinguni mwili. Watakatifu waliomaliza kazi wote walizikwa miili yao na walikwenda mbinguni roho zao. Na kama ni Yesu kurudi, ni roho iliyokuwa ndani ya Yesu ambaye ni Mungu Baba, na amesharudi, yuko ndani King Zumaridi anafundisha. Usipochukua hatua, haya mafundisho utayasikilizia katika ziwa la moto, yatajirudia kwako. Waulize waliokwenda kwenye utakaso walichokipata ni nini. Kama utageuka, yatajirudia mafundisho haya ukiwa unachoma moto, ukiwa katika ziwa la moto, ili Mungu akwambie kwamba ninakuchoma kwa halali. Sikiliza mafundisho yangu, uliyafuata, ungeyafuata usingelifika huku. Sasa chomeka huku nasikiliza kilichokufikisha huku katika ziwa la moto. Endelea. Wewe uliye na mume ndani hakuna amani, wewe uliye na mke ndani hakuna amani, na Mungu mnamsikiliza, mafundisho mnayasikiliza, alafu mnawavaa roho wa shetani, wanaanza malumbano ndani yenu. Shetani mnamkubalia, anavaa miili yenu, anaanza kufanya malumbano. Wakati huo umeshaijua kweli. Mtateremkia wapi nyinyi? Wewe mke na mme ambaye mnamwabudu wote Zumaridi, mtateremkia wapi? Mtamwambia nini Mungu wakati mnaijua kweli na hofu ya Mungu ndani yenu haimo? Mtamwambia nini Mungu?
Mama anamjua Zumaridi, baba anamjua Zumaridi, alafu unakuwa na marumbano ya kijinga, mnapotezeana vitu vya thamani. Mungu anapanda vitu vya thamani, mnaviangusha. Mungu anapanda nguvu, mnaiangusha. Mungu anapanda madini, mnaangusha. Na wachawi wanakuja kueleza hapa jinsi wanavyowapokonya vitu vya thamani na kuvipeleka kuzimu kuvitumikia. Wanawaeleza hapa, wanawaambia mtakuwa wageni wa nani kuzimu? Mtatokaje kuzimu? Mtatokaje jehanamu ya moto? Maana ukienda kuzimu kifuatiacho ni jehanamu. Maana kama una Mungu, umemnywa Mungu, umesikia mafundisho, sheria za Mungu umezifuata, kuzimu unaendea nini? Kuzimu anakwenda watu wasiotii tamko la Mungu, wanabebwa na kuzimu. Na ukienda kuzimu usitegemee kuja kutolewa. Kifuatiacho ni katika ziwa la moto, kuchomwa milele yote. Maisha yako yote yatakuwa na kilio na kusaga meno, kwa sababu umefundishwa agizo la Mungu na Mungu kashuka kwako ndani ya mwanae kipenzi, amesema na wewe. Kama kwa waganga mnavyosemaga na shetani akiwa ndani ya mganga, anawapa sheria shetani akiwa roho yake chafu iko ndani ya mwili wa mganga, na mnafuata matakwa ya shetani na mnatoa masadaka ambayo yanakuja kugeuka kwa makafara kuwafunga maisha yenu. Leta mbuzi unapeleka, hiyo ndio kafara kwa kufunga. Leta kondoo unapeleka, leta ng'ombe unapeleka, leta njiwa unapeleka, leta hiki unapeleka. Hiyo njiwa bila kuku, hiyo damu unaoimwaga damu ya njiwa inageuka kwa kuwa laana. Hiyo kuku unaoipeleka kwa mganga aliyokuambia shetani ndani ya mganga inageuka ile damu ya kuku kukufunga wewe katika maisha yako yote. Hiyo kondoo uliyoipeleka ukamwaga damu kwa mganga ndio inageuka kuwa kukufunga maisha yako yote. Sadaka yoyote uliyowahi kuiweka kwa mganga wa kienyeji ulimpelekea shetani, na shetani mwambie ni baba wa kambo ambaye hahurumii mtu, anakufunga kwa sadaka zako. Nimekwambia ni baba wa kambo asiyehurumia mtu. Leta hiki, leta wembe, unapeleka wembe mwenyewe na unachanjwa mwenyewe, na damu inatoka katika mwili wako inageuka kwa kafara yako. Hiyo hiyo damu ambayo inatoka kwenye mwili wako hiyo inageuka kukufunga na kugeuka kwa kafara ya kukufunga. Damu na wembe ni wa kwako, sufuria la kwako unapeleka, na damu iliyomwagika inageuka kafara ya kwako na kufunga maisha yako yote. Ukienda kwa Mungu toa sadaka, unaanza kusema hey, umesahau ulizotoa kwa shetani, umezisahau ulizokuwa unazikimbiza kwa shetani, umesahau magunia ya mkali unapeleka kwa shetani, umesahau zile kuku, umezisahau, umesahau njiwa, umesahau zile kondoo, umezisahau ambazo zimewaka kule, umesahau yale makafara ya ukoo uliokuwa unayatoa. Mnazunguka familia Mnazunguka familia, mnatoa masadaka ya ukoo, mnamwaga damu, yanaanza kunenewa na wakubwa. Umeyasahau? Yako wapi hayo? Yamekukandamiza. Kwa sababu sio mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Na siku zote shetani aliyelaaniwa, na wewe uliyemfuata lazima ubebe hiyo laana. Ili laana ikutoke, fuata tamko la Mungu analokuelekeza. Laana uivue ya shetani. Tembea kwa uangalifu, huyu ni Mungu. Anaweza akaja Mungu kwako na akakuacha mweupe. Nakwambia sasa. Anaweza akaja Mungu kwako na ukamshuhudia huyu ni Mungu kwa matendo yake, lakini akakuacha mweupe kwa sababu sheria zako zifuati. Unaachwa mweupe pe. Unakuja hapa kama boya, lakini sheria za Mungu ushiki. Unakuja hapo unajaza viti, lakini sheria ya Mungu hufuati. Unakuja kama boya, leo kanisa liko limejaa watu, leo imejaa imefunika mpaka mwisho, lakini walioabudu kisahihi labda watu 50 tu, lakini wengine wote wamekaa maboya hapa. Sheria za Mungu hamna kushika. Ukipewa chochote cha kimungu hapa unasema nimepewa mzigo. Ngoja ukienda kuzimu ndipo utajua kama hicho ulichopewa ni mzigo au sio mzigo.
Mungu ampe mwanadamu mzigo. Mungu aliyekuumba wewe akupatie mzigo. Ngoja kaione mizigo kuzimu. Unataka mizigo ya kulima usiku kucha? Ndio unaitaka. Unataka mizigo ya kulima usiku kucha. Unataka mizigo ya kuchoma mikaa usiku kucha. Unataka mizigo ya kubeba magunia ya magunia na magunia, ndio unayatafuta. Maana unapomkataa Mungu, unapokikataa kwenye roho yako, unachokitaka na maana unamtaka shetani ili ukamtumikie vizuri, ukaifanye kazi ya shetani vizuri kwa ufasaha. Na kwa shetani hakuna kuchoka. Unaona kama ni mzigo kuja kanisani, ngoja ufe. Si ni mzigo kuja kumwabudu Mungu aliyekuletea uzima, aliyekuletea uhai, aliyekuletea ulinzi, ni mzigo. Kuja Jumatano jioni kuabudu ni mzigo. Kuja Ijumaa kuabudu ni mzigo. Wengine mko humu mpaka mnaambia watoto wenu mnawaambia mko humu. Umeshindwa kutafuta maisha wewe, ngoja ufe wewe mama. Hilo hilo tamko lako shetani kalibeba na amelitolea sadaka. Hilo hilo tamko lako, hilo hilo kalibeba na amelimwagia na kafara. Halafu ngoja uje kutania kuzimu. Maana hata sadaka kutoka kupangua ile sadaka huna. Mnalopokaga tu. Unamwambia mtoto wako ndani ya familia, mmekosa kazi ya kufanya nini? Yaani mtoto asije kusali. Kwa unataka mtoto wewe chokola ndio ufurahi wewe. Unataka mtoto akazini atafute wanaume kubadilishia wanaume kuletea na ukimwi ufue mavi. Ndio utaona raha wewe. Mtoto akija kusali ni vibaya. Mtoto akiwa chokola kule mtaani akitafuta wanaume wa mitaani, wewe utafurahia? Endeleeni watumishi wa Mungu. Lakini huyu ni Mungu na haipingiki. Na haitakaa ikapingika. Mfalme ni Mungu. Haitakaa. Kama wamefanya kampeni zao kunibinua wameshindwa. Hii ni ngoma nyingine, haibinuki. Kama wamefanya kila jitihada, kama kila jitihada wamezifanya za kunibinua, lakini bado niko pale pale, nazidi kupanda kwa sababu najiamini nilicho ni Mungu. Kama ningepanda kuzimu ningelisahau na kulisahau. Nina Mungu, najiamini. Hata napoongea kwenye mic najiamini na Mungu niliye naye. Sasa wewe mpenda dunia, endelea. Unayening'onga ning'onge sana, lakini kwa siku na mimi nitakung'onga. Wewe unayening'onga unaendeleza ubaya, ning'onge. Itafikia hatua ukombozi hamuoni. Mungu anachukizwa kama alivyochukizwa Sodoma na Gomora, aliwapa mgongo. Kama alivyochukizwa na watu wa Nuhu, akawapa mgongo na kuwaacha. Ndivyo na Mungu Baba, maana Mungu aliyechukizwa kwa Nuhu, aliyechukizwa kwa wana wa Israeli, ndio huyo aliyesema leo. Kama alichukizwa kwa wana wa Israeli, kama alichukizwa kwa Nuhu kwa kuto kugeuka na kubadilika, wakatemwa wakakataliwa, ndivyo utakavyokataliwa na wewe usiyesikia neno la Mungu, usiyefuata matakwa na sheria za Mungu, ndivyo utakavyotupwa mbali, na ndivyo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Mmeletewa mtumishi tena ambaye ni wa thamani kwenu, lakini thamani yake hamuioni, kwa sababu unapokataliwa dhambi unafanya, maana huoni thamani ya yule mtu aliyekusemesha pale. Kama una mume ndani, mume wako anakuambia mke wangu uwe unaoga usiku kwa sababu kuna kiharufu, halafu wewe uogi, unapanda kitandani bila kuoga, na umezuiliwa uoga na mume wako. Ina maana umemdharau mume wako, tena umemkanyaga, umemkalia kichwa, umemsigina. Ndivyo tunavyomdharau Mungu. Akituambia tuache uzinzi, sisi tunaendelea, hatujamdharau Mungu. Akituambia acheni hivi, sisi tunafanya, hatujamdharau Mungu. Tukiambiwa kaeni katika roho, ombeni, tafakarini, mnapotembea tafakari matendo ya Mungu, shetani asikukamate. Mnatafakari dunia, mnaambia tokeni duniani, tafakarini mambo ya Mungu. Hata Kwako. Wewe unatafuta hii dunia. Hasa unataka nini? Wewe ni kaidi. Umemkaidi Mungu. Na hasara yake ipo. Na majuto yake yapo. Na majuto yake kuanzia duniani hapa hapa. Tunaona waliomwacha Zumaridi wanapojuta kule. Majuto ni mjukuu kuanzia duniani. Mimi ni kiumbe ambao Mungu amenituma. Sijajituma. Hata ya maneno usifikiri kama ni binadamu anasema. Hakuna binadamu kusema maneno kama haya. Huyo ni Roho aliyejifinyanga ndani ya mwanae ili upate uzima wa milele. Kama unautafuta uzima wa kuzimu, basi acha kufuata ya maneno. Kama unataka uzima wa milele ukasifu na kuabudu, fuata mwongozo unaopewa na kiongozi wako aliyoko mbele yako. Dunia ina mwisho. Hata maandiko yameandikwa mwisho wa dunia patakuwa hivi. Dunia ina mwisho. Kama dunia ina mwisho, pia kuna mbingu ambayo ina milele. Dunia ina mwisho. Kuna mwisho wa dunia hapata kuwa hata na miti. Kuna mwisho wa dunia hapata kuwa hata na mimea. Kuna mwisho wa dunia hapata kuwa hata na wanyama. Kuna mwisho wa dunia hapata kuwa hata na ndege, wala wadudu, wala wanadamu. Binadamu wote watafutika kwa mapigo mbalimbali. Hapata kuwa hata na majengo yatabomoshwa. Hapata kuwa hata na milima. Milima ipo kwa sababu wanadamu tupo. Hapata kuwa hata milima itabomoshwa. Wanadamu wote watarudi mbinguni kwa kila mtu na staili yake atakayopigiwa na Mungu. Kila mtu aliyepokea imani atakwenda kama kasinzia, anarudi kwao, kwao, kwenu ni kule, huku ni matembezi tu. Hapa mnatembea, uishi miaka 100 unatembea, kwenu kule ulikotoka, kule ulikotoka ndio kwenu, na utarudi, utarudi. Ile kwa staili ya mapigo, utapigika, utaacha mwili, utateketea mwili, utajiba vumbi, utarudi. Kama ni kushoto, utarudi katika mkono wa kushoto katika ziwa la moto. Hii dunia wote mtahama, wote mtahama. Awe ni shetani atahama kuzimu, atarudi kuadhibiwa na Mungu. Wewe ni wachawi watahama, watakwenda kuadhibiwa na Mungu, ambao hawatapata ukombozi. Kila mwanadamu atahama. Sasa unaitaka nini dunia wakati wewe utahama? Unaitamani nini dunia wakati utahama? Dunia ni plastiki, dunia inayeyuka. Unaipendea nini dunia wakati utaondoka? Mungu hana hongo. Mtamuonga Mungu tena ukaa duniani. Mungu hana hongo. Hata mimi sina hongo. Uliwezi kunihonga wewe mimi. Utanihonga shilingi ngapi? Kwamba unihonge ni baba asikemee dhambi sana nihonge. Au nihonge kusudi baba aniache duniani nikae. Hamna hongo hapa. Wote tutabadilishwa. Wote tutageuka. Sura inakwenda kuwa sura moja. Kama ulivyotoka mbinguni, tulikuwa sura moja. Tulikuwa roho. Roho ni sura moja. Kama tulikuwa sura moja, tunakwenda kurudi kuwa sura moja. Kama tulikuwa sura moja, tunakwenda kuwa sura moja. Nawaambia nyinyi, ipende sana dunia. Tunakwenda kuwa sura moja. Kama utakwenda jehanamu, mnakwenda kuwa sura moja na jehanamu. Kama ni wa mbinguni, sura moja. Watakatifu walioshinda vita. Vita gani? Naposema mtakatifu aliyeshinda vita duniani, vita za uzinzi, hizo ni vita. Vita za ulevi, hiyo ni roho ya kuwekea shetani mkatae Mungu, hiyo ni vita. Vita ya uongo, hiyo ni vita. Unatakiwa kuishinda vita. Watakatifu walioshinda vita duniani. Mtakatifu uliyeshinda vita katika dunia, Wizi, utapeli, wizi, mauaji yote ya kishetani yashinde. Hapo umeshinda vita za dunia hii. Unatembelea gesti Nyakato, Muzuruga, Meko, unageuza gesti hapo unasema ni mtakatifu, umeshinda vita. Shinda uzinzi, upewe jina mtakatifu aliyeshinda vita. Shinda uongo, upewe jina mtakatifu aliyeshinda vita. Shinda utapeli na wizi na ujambazi sugu kuua watu. Shinda. Shinda mauaji. Mwizi shinda. Shinda tapeli, shinda. Shinda, acha utapeli. Shinda. Shinda hapo. Mungu muone, shinda. Zikija vita, shetani ameshika, amefunga biashara yako, pambana, shinda. Usimwache Mungu kisa shetani ameshika biashara. Pambana, shinda mpaka shetani aache biashara. Shinda. Ninakuja ni kikwazo mbele yako. Mimi nimezoofika, siendi kanisani, nimeumia sana roho yako, umeshindwa. Umeshindwa wewe. Shetani yupo kwa ajili ya kuwakandamiza waliomjua Mungu. Shetani yupo kwa ajili ya kuwafuatilia waliomjua Mungu. Sio ambao amekwambia nini binti mchana. Watu ambao hawapo kanisani humu hawafuatilii sana. Kwa sababu wako mikononi mwao. Wakiwataka muda wote wanawachukua. Lakini wanawafuatilia ambao wameshaipokea nguvu ya Mungu. Ndio wanawatafuta. Na vita inakuja kwako wewe ambao tayari umeshajua kweli. Imeinuka vita. Imeinuka kwa mume wako, kwa mke wako, kwa nani imeinuka vita, shetani anakaa. Shinda vita ili uitwe mtakatifu aliyeshinda vita. Huyu ni Mungu. Mungu amekuja kwenu, napenda giza. Mungu wa namna hii, mafundisho haya, matendo haya. Hebu niambieni ninyi mliokaa hapa, wageni mliokuja hapa leo. Hebu niambie, ni kanisa gani ushafikia wewe, ushapita huko ukakuta mafundisho kama haya hapa kwa mchungaji wako? Kanisa gani lenye mafundisho kama haya? Kanisa gani lenye maonyo kama haya? Afu duniani mnaambiwa Zumaridi ni shetani. Shetani gani na kutoka kwa shetani? Nilikutoka kwenye uzinzi, nimekutoka kwa shetani. Nilikutoka kwenye utapeli, nimekutoka kwa shetani. Nilikutoka kwenye ulevi, nimekutoka kwa shetani. Nilikutoka kwa kuwa kahaba, nimekutoka kwa shetani. Tena kwa kiwango kikubwa kama hiki cha Roho Mtakatifu. Unatakiwa utafute utakatifu ukiwa bado duniani. Nakwambia sasa, hautaupata utakatifu endapo utaingia mbinguni una kichali kilichotunza dhambi. Dhambi sehemu yake ni katika ziwa liwakalo moto, ndio sehemu utaishi kupitia dhambi yako. Kimbia kitu dhambi. Jua kuishi, umeshamjua Mungu. Jua kupiga hatua, umeshaijua kweli. Jua kumtii Mungu, umeshaijua kweli. Shuka chini ya Mungu, umeshaijua kweli. Zumaridi kwenu ni lulu. Zumaridi kwenu ni dhahabu. Leo wanacheka wanasema watoto wa Ismaili wa huyu mama tunawashindwa kwa sababu wamesimamiwa na kiongozi wao. Wewe hiyo point umechukuaje? Tunawashindwa kwa sababu wamesimamiwa na kiongozi wao anawaombea. Na kweli watoto wanarusha nguvu kutoa kafara za wazazi kwenu nyinyi, wanashindwa. Sio maneno tu hayo, yana maneno, lakini pia yana vithibitisho. Wanatuma nguvu kwenu, wanashindwa. Wanataka watoa kafara, wanashindwa. Wakikaa vikao vyao kule, wanasema huyu mama amewasimamia, tunawashinda kuwabeba kwa sababu wamesimamiwa na kiongozi wao. Wewe ndio point unachukuaje? Mtoto amejiunga Freemason bila kujua, anataka kutoa kafara wewe. Mzumaridi anakufunua mbele. Anakufunua, alafu anashindwa kutoa kafara. Unaichukuaje hiyo? Zumaridi wanavyoimba watoto hawa. Zumaridi Masihi. Hakuna Masihi kama Zumaridi. Nisikilizeni muwe salama. Fuateni mafundisho yangu muwe salama. Mimi nawaambia, fuata sheria.
Yangu muwe salama. Fuata mafundisho uwe salama. Usiponisikiliza utamsikiliza nani usiyemuona? Usipomsikiliza huyu unayemuona, Mungu asiyeonekana, utamsikiliza wapi? Usipomsikiliza anayeonekana, Mungu asiyeonekana, utamsikiliza? Geuka ewe roho, geuka ewe roho, tulia ewe roho, geuka ewe roho, sikiliza maonyo haya. Ewe roho, tembea na Mungu. Ewe roho, tembea na hofu ya Mungu. Ewe roho, sikiliza kauli ya Mungu katika madhabahu inalia mbele zako. Inalia kwa sababu inakupenda. Inalia kwa sababu haitaki upotee. Inalia kwa sababu haitaki roho uangamie. Inalia kwa sababu roho ya Mungu haitaki uende kafara. Inalia, inanena. Inanena roho kwa sababu ya upendo. Inalia roho kwa sababu ya kukupenda. Usigeuke kuwa ukuni wakati utakuwa hauna neema ya kukombolewa na Zumaridi. Huu ni upendo, tena upendo thabiti. Mtoto anapojinyea, unapomuosha utaonekana huna akili, unamuosha. Mtoto anapojinyea, kisha mzazi ukamchukua mtoto kumuosha na kumbadilisha nguo, je, unaonekana mzazi ni mbaya kwa sababu unaosha mtoto amejinyea? Lakini mtoto ukimuacha na mavi yake na uchafu wake, ukachukua mavazi mazuri ukamvika mtoto mchafu, utaonekana taila wewe mzazi. Utaonekana taila. Mtoto amekunya, unamwongezea chupi safi mpya, unamvika kwenye mavi. Mtoto amegagaa kwenye matope, unachukua vazi jeupe unamvika, wakati ni mchafu yule mtoto. Utaonekana mwehu, una akili wewe mzazi. Itabidi uende kwa VCU ukalazwe kwa sababu umechanganyikiwa ufahamu. Lakini mama anayejali mwanae, mtoto akijinyea lazima muoshe, kisha mbadilishe mavazi ampake na poda anukie mtoto. Ndivyo ilivyo leo mbele za Mungu. Mnakuja, mnavalishwa, mnaoshwa. Mnakuja, mnavalishwa, mnaoshwa, mnavalishwa. Mnakuja, mnaoshwa. Mwisho wake mzazi atachoka kuwaosha na kuwavika, atawaacha mnye ili mje mkutane na adhabu ya milele. Atawaacha mnye, kwa maana dhambi sio kwamba hamjui kama ni dhambi, mnajua kwa sababu nimewalea katika mfumo wa kuwakemea dhambi. Tangu nimekuzaa kiroho, hakuna ibada inapita za kukemea dhambi. Nimekulea katika maadili ya hofu ya Mungu. Nimekuzaa na nimekukuza, umekulia, umekuwa katika maadili ya kukimbia dhambi. Ndio malezi yangu hayo niliyokupa wewe. Mtoto wewe ni wa nani usiyesikia malezi ya baba na mzazi? Wewe ni mtoto umetoka katika mbegu gani wewe usiyesikia maonyo na taratibu za Mungu aliyekuumba? Mungu aliyekuumba ndiye anatoa taratibu za mwanadamu, maana yeye mwanadamu ndio mali yake, na kama ni mali yake mwanadamu, anatoa mwongozo kwa mwanadamu ili mwanadamu afuate taratibu za Mungu. Siku Mungu akimchukua anarudi sehemu yake alipotoka. Na ndio maana Mungu anatoa taratibu kwa mwanadamu aliyemuumba azifuate taratibu hizo. Siku ukichukuliwa unarudi katika paradiso kusifu na kuabudu kupitia taratibu ulizopewa na Mungu wako aliyekuumba. Kama unakaidi taratibu za Mungu, wewe ni roho gani iliyomo ndani yako? Kama unakaidi maonyo na mafundisho, kuna roho gani imekaa ndani yako inayokuongoza? Sitaki kuongoza shetani, nishakataa. Nataka niongoze mtu anayenisikiliza.
Ulikotoka. Yeye ndiye amekuumba. Kama amekuumba, lazima akupe utaratibu urudi salama ulikotoka, maana amekuumba kwa mkono wake. Sasa umeumbwa na Mungu, unafuata taratibu za mlaaniwa. Kwa hiyo na wewe unataka kulaaniwa. Umeumbwa na Mungu, unafuata taratibu za mlaaniwa. Unamkaidi baba yako aliyekufanya uwepo duniani ni Mungu. Aliyekupa pumzi ni Mungu. Kamwe pumzi yako haitoki katika mikono ya adui unayemfuata. Kamwe pumzi yako haitoki katika mikono ya adui. Pumzi yako yatoka paradiso kwa Mungu aliyekuumba na akakuumbia mwili. Lakini taratibu unazozifuata ni za mkono wa kushoto. Unamkataa Mungu aliyekula gharama kukuumbia mwili. Na unayemfuata shetani hana mwili, hana mwili, hajawahi kuumba. Na ndio maana shetani ni mharibifu tu, ni mharibifu tu, hajawahi kuumba. Anaowatesa shetani ni wana wa Mungu, maana yeye hana mamlaka ya kutengeneza mwanadamu, wala hana roho ya kuweza kumuumba mwanadamu, kumwekea roho. Shetani anawakandamiza ni watu walioumbwa na Mungu. Hana yeye uumbaji, wala hajawahi kuumba, ila yeye anaharibu tu. Yeye ni mharibifu, na anaowaharibu ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekuweka hapa duniani, huyo Mungu anakupa taratibu za maisha hapa duniani, uende naye sambamba, ili akikuchukua kufikishe katika ufalme wa Mungu. Lakini wewe mwanangu unakaidi, unarudi kwenye wizi, unarudi kwenye uongo, unarudi kwenye uzinzi, unarudi kwenye kibaka, unarudi kuchomoa pesa za watu, unarudi huko kwa shetani, wakati Mungu ndiye aliyekuumba wewe. Mbarikiwe sana. Mwenye sikio naye na asikie roho yaliyonenwa na Roho ndani ya kanisa. Mwenye sikio na asikie maneno haya. Mungu amefunga mvua mbele yako, amekuonyesha, kakuonyesha tamko tu tena la kizembe. Funga baba, hata dakika mbili zimeshika, zimefika dakika mbili, imefika dakika moja. Mungu akakuonyesha kwamba ni mimi ndani ya Zumaridi. Mpaka sasa hivi kwa mvua imekuja mamilioni, basi sio mvua hii yote unaonyeshwa. Mwanadamu geuka, mwanadamu geuka, usije angamia. Mwanadamu geuka, mwanadamu chukia dhambi, mwanadamu chukia ubaya, chukia uovu, utaangamia. Utabebwa na roho ya pili, roho ya mateso, roho ya kupigwa, roho ya kuliwa nyama, roho ya kuteketezwa, roho ya kuungua kuzimu. Utabebwa na roho ya pili. Geuka upate nguvu ya Mungu ishi ndani yako. Wachawi wakushinde, msukule ushindikane kuwa msukule. Geukeni, tembeeni na hofu ya Mungu, tembeeni na hofu ya Mungu ndani yenu, tembeeni na tetemeko, tembeeni na tetemeko. Nasema roho, tembeeni na tetemeko. Mkitembea na tetemeko, mkitembea mkiwa rohoni, hamtashuhudia mabaya katikati yenu, hamtashuhudia magonjwa katikati yenu, hamtashuhudia mikosi katikati yenu, hamtashuhudia ziki katikati yenu, hamtashuhudia laana katikati yenu. Yashikeni haya ili mnione nguvu ya Mungu ikiwafunika, na mkitembea nayo, mkiamka nayo, mkilala nayo katika maisha yenu. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Amina, watumishi wa Mungu.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.